Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amemwagiza msajili wa vyama vya siasa nchini Jaji Mutungi kuitisha kikao maalum cha baraza la vyama vya siasa. Lengo ni kuwashirikisha wadau katika kutathmini utekelezaji wa mapendekezo ya kikosi kazi kilichokuwa kikiratibu maoni ya watu kuhusu demokrasia ya vyama vingi nchini. Rais Samia ametoa mapendekezo hayo wakati wa kikao kilichofanyika Ikulu ya Chamwino kilichohudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali kuhusu mapendekezo ya mchakato wa katiba mpya. Kikao hicho kimejadili namna ya ushirikishaji wa wadau mbalimbali, hasa ushirikishwaji wa wananchi katika mchakato huo kutoka pande zote mbili za Muungano, yaani Tanzania Bara na Zanzibar. Mbali na mchakato huo wa katiba mpya, masuala mengine yanayotarajiwa kushughulikiwa ni marekebisho ya sheria mbalimbali zinazohusiana na uchaguzi, zikiwemo sheria za Tume ya Uchaguzi, sheria ya vyama vingi vya siasa na sheria ya msajili wa vyama vya siasa. Miongoni mwa viongozi waliohudhuria kikao hicho ni pamoja na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Uratibu na Bunge, Mheshimiwa Jenista Mhagama, Waziri wa Katiba na Sheria, Mheshimiwa Damas Ndumbaro na watendaji wa taasisi mbalimbali. Imetolewa na Zuhura Yunus, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu. Endelea kukaa karibu na chaneli yako pendwa ya Habari Digital kwa taarifa zaidi.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.